Naam, ninakusalimu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo. Imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni muheri wa afya. Karibu kuungana nami katika makala ya Info Minute. Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William Mfalme, nikiwa hapa na kuomba upate kujiunga nami ikiwa ndo bado umeingia, na kuomba upate kushare link kwa wengine, emewe page na upartage kwa watu wengine. Tunazungumzia nini leo katika Info Minute? Ni kwamba mkutano wa kongamano za viongozi na wanamemba wa chama cha UDPS uliofanyika huko jijini Kinshasa umemalizika kwa amani na salama. Nini kimezungumziwa katika kongamano hilo? Je, raia wafaidikie nini katika mazungumzo yaliyofanyika huko Kinshasa? Pointi mbili zilizungumziwa katika mkutano huo. Ya kwanza, mabadiliko ya katiba, na pointi ya pili ni hali halisi ya chama hicho cha UDPS. Kwa kuchakanua na kutafuna maneno haya, tunaungana naye Andre Abweshiko Adrasa ambaye ameshiriki kongamano hilo mjini Kinshasa. Andre, ujambo na karibu katika Info Minute ya Iyamba Lyetú TV.
Asante sana mtangazaji Thompson Unjibata Ngalwa William,
Unanipata kwa hali faswa?
na kufata mia kwa mia kabisa.
Habari za Kinshasa muda huu?
Kinshasa ni sawa, ambapo napatikana Limete, maeneo ya chama cha UDPS.
Umetunyima nini muda huu?
Ni kama tunakamata vyakula mbalimbali hapa, ambapo na vicha watu wa mashariki wasiwe na haja kabisa ya kuweza kuruka hapa. Mambo bado mengi hapo ya kufanya nyumbani.
Kwa kweli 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 kabisa, naona Kin Malebo mambo yanakwenda vizuri. Bana, basi tuambie kongamano ilianza siku gani na imemalizika siku gani?
Kongamano imeanza Jumapili na imemalizika Jumatano wakati wa sikukuu ya Christmas.
Na umeshiriki huko kama nani?
Nimeshiriki kama vile president wa Ligue des Jeunes ya Federation Sud-Kivu Rural D, ambapo inakusanya tarafa la Fizi na tarafa la Uvira.
Wananchi wazingatie nini kwa yaliyozungumziwa siku ya kwanza ya kongamano hili?
Ni kwamba siku ya kwanza katibu mkuu na ambaye anafanya kazi ya president kwa ad interim Augustin Kabuya ameweza kuja kufungua mkutano na kuambia wanamemba wote wa chama cha UDPS kutoka ndani ya nchi yote na hata nje kuweza kuwaza kitu gani ambacho tunaweza tukageuza ili raia yetu kila wamoja ikiambatana na tatizo ambazo raia wao wanahitaji, na ndio maana akaalika watu wote, na hivyo siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumanne tukawa tunatumika kwa pamoja na tukapata suluhisho moja moja ambapo ziliweza kuachwa Jumatano sikukuu ya Christmas ambayo tulisherehekea pamoja na kufunga mkutano huo.
Mabadiliko gani mumetarajia katika katiba mpya hiyo?
Thompson Unji, ni kuhakikishie kwamba commission ndo zimeundwa kwa vile lugha zinavyozungumzwa za kitaifa. Kulikuwa wasema Kiswahili, kulikuwa wasema Lingala, wasema Kikongo na wasema Chiluba. Kwetu sisi wasema Kiswahili, miongoni mwa mabadiliko ambayo tuliweza kuona kabisa ni kwamba unajua, mashariki mwa Kongo tumeingiliwa sana, tumevamiwa sana na vita vimekuwa vingi. Ndio maana tumeomba kwanza nationalite ikuwe moja, yani uraia ukuwe moja, ukiwa mkongomani ni mkongomani tu. Lakini hivyo hivyo tumekataa, tumesema ili ukuwe mkongomani halisi, yani d'origine, unatakiwa ukuwe umezaliwa na baba, ukuwe umepatikana ndani ya tribi, sijui tribi Kiswahili mnasemaje, ndani ya tribi ya ambayo ilipatikana avant 1885, c'est-à-dire ambapo walikuja baada ya hapo, au wanaweza kuwa wakongomani par acquisition, yani kwa kuomba, lakini sio wakongomani kwa ukweli. Nitakwambia kwamba unajua katiba ambayo tunaishi nayo kwa leo imeweza kuundwa na magrupu ya arme ambayo ilikuwa na wageni wengi na wakajifanyia katiba ambayo iliwapatia hiyo huo uraia. Kwa hivyo sisi tumewaza ili kuweza kupigana sana vita huko nyumbani, Na kuweza kuepukana ile vita kabisa ya uasilia, inatubidi hiyo katiba ikue, hiyo uraia ukue namna hiyo. Mabadiliko ya pili kabisa ingine ambapo tumeweza kuona, tumeona government ya jimbo na maseneta wanagharimu pesa nyingi sana. Kwa hivyo sisi tumesema hiyo haina maana, tunaondoa hiyo. Tumeondoa pia premier ministre ambayo tumeona anachaguliwa na anachukua muda mrefu sana ili aweze kuteuliwa, na hivyo tumeachia rais. Kwetu sisi rais awe anachaguliwa afu akamteue rais makamu ambaye atatumika kazi kama vile premier ministre, lakini isiwe inaambatana na majorite parlementaire. Tumefanya hivyo hivyo bunge la jimbo na government ya jimbo tumeiondoa, na governor ataweza kuteuliwa na rais na sio wa hiyo hiyo jimbo. Hiyo itasaidia restriction ambazo raia wengi wanasema kabila fulani ndo inatuongoza na hata kuleta tatizo fulani fulani kama matafariko, yani makonflit entre raia ambao wanapatikana kwenye jimbo moja. Hivyo hivyo kumekuwa tatizo moja ambayo iliweza kudiviser watu parce que unani raia wengi, watu wengi walikuwa wanahitaji, wamoja walihitaji wanaume waweze kuoa wanawake zaidi ya wawili. Kwa hiyo kwa kusaidia wale watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa na kuweza kunufaika kwenye faida ya mali za baba yao na hata wake wengine kunufaika, lakini hiyo haikuweza kupita. Hayo ni mabadiliko zaidi sana ambayo tunaweza kuona, lakini labda nikaweza nikamalizia na kuonesha tumeweza pia kuomba ikuwe obligation ya kila mtu akienda kwenye chuo aweze kusoma masomo ya kiaskari jeshi. Yaani mwaka wa kwanza kama upati ufaulu, unaendelea kusoma hadi ufaulu, inakuwa kama ni tunaanzia mwanzo hapo kwenye university. Kwa hiyo hiyo ndizo miongoni mwa solution ambazo resolution ambazo zilikuwa kwenye commission ya watu wa Kiswahili ambapo mimi niliweza kuwakilisha na ikapelekwa kwa wakuu viongozi ili waweze kuchambua na commission zingine za wasema Kikongo, wasema Chiluba na wasema Lingala na kuweza kuleta nani maamuzi ya pamoja.
Ina maana baada ya hizo commission zilizoundwa, mapendekezo ya kila lugha, hakujawepo makubaliano ya pamoja sasa kutoa ile ambayo inaitwa communique officiel.
Ndiyo, hiyo naweza nikahakikisha hivyo kwa sababu kila commission, na ndivyo ilifanyika, iliweza kupeleka malalamiko resolution zao kwenye viongozi wakuu wa chama. Na labda nikwambie, unajua kwenye chama cha UDPS secretary general anakuwa na makamu zake kulingana na lugha ambapo watu wanasema. Kwa hiyo kutakuwa secretary general adjoint wasema Kiswahili, secretaire adjoint wasema Lingala, secretaire adjoint wasema Kikongo, secretaire adjoint kusema Chiluba. Ina maana wale makamu wote walikuwa kwenye commission zao na wao ndo watafanya hiyo kazi. Ukielewa vizuri, ni mambo ambapo tu tumeweza kuachia wakuu viongozi nao waweze kuwa na muda wa kuchambua vizuri na kupanga kabisa kulingana na matatizo na hali ya nchi yetu, kwa sababu hiyo ni pendekezo za chama cha UDPS. Na muda bado upo, mabunge nao wanaweza wakaleta. Ndio maana chama kimeona akiweze kupatia tu mafedero, lakini waachie hata wabunge katika siku za usoni ambao watakuwa na raia nao pamoja kuweza kujua nini tunaweza tukaongeze, nini tukaweza tukapunguze, ili chama kiweze kupendekeza mambo ambapo raia wataweza kukubali na kuchaguliwa kwa urahisi.
Mnafikiri kwamba raia wataunga mkono mapendekezo yenu hayo kirahisi rahisi? Maana wamoja wanasema kwamba ingekuwa vizuri muangalie vipengele kadha wa kadha ambavyo si vizuri katika katiba kuliko kubadili katiba nzima.
Kutokubadili katiba yote ni kusaidia wale viongozi wa vikundi vya kushikilia silaha kinyume na sheria, kwa sababu wao ndio walifanya katiba ambayo tunaishi nayo kwa siku ya leo. Na ndio maana sisi tunatimiza agano ambao Baba Etienne Tshisekedi wa Mulumba alituachia kusema kama siku moja UDPS itakuwa kwenye madaraka itabadili katiba. Na kwa maana hiyo sisi kama chama tawala hatuwezi kamwe tukapitishe nani hiyo pabaya. Kwa hiyo sisi tutatimiza agano hiyo ya baba na tutaipeleka, na nikwambie tu, sio kama tutafanya kimabavu, sisi tutaipendekeza kwa raia. Kama raia itakataa kubadili, kama raia itakataa kukamata uraia wao, kama raia itakataa kupunguza gharama za serikali ili wao waweze kujisikia vizuri, kama raia itakataa hivyo hivyo kutokuwa na udongo wao, basi ni kwa raia kuweza kuchagua, lakini sio kwa sisi kulazimisha sana. Na ndio maana sisi tunaambia hata wapinzani wasiweke fujo, twende kwenye raia, raia ituamue.
Chama chenu cha UDPS kimekuwa na changamoto nyingi, mfano kuna upande mmoja, kambi moja ambayo inampinga Kabuya, lakini tunaona kongamano zenu ziko chini ya uongozi wa Augustin Kabuya. Nafikiri kwamba kongamano hizo zitazaa matunda gani?
Mimi nafikiri chama chetu cha UDPS ni base, ezali kambo ya base, na base yenyewe ndo federation, tunashuka section, tunashuka cellule. Ni kusema cellule ndo kata au groupement, muvile ni kata, kwenye vijijini ndo groupement. Mimi sidhani ni watu, unajua watu ambao wanapiganisha Augustin Kabuya ni watu ambao waliweza kuwa kwenye madaraka na wakuweza kukuwa nome. Walitaka tena wapewe madaraka ijapokuwa wakufanya kazi vizuri, kwa sababu wakati unapopewa madaraka unakuwa uchunguzi ufanyike, kitu gani ambacho kilikuwa na kitu gani ambacho hakikuwepo. Sasa ikionekana kama wewe haukuendesha vizuri kulingana na milengo ya chama na raia, basi rais au chama hakina maamuzi mengine tofauti na kubadili. Wale ambao walitoka walikuwa wanamemba wa chama cha UDPS, ambao wameingia ni wanamemba wa chama cha UDPS.
Naam, kwa kumalizia Bwana Abwe, kwenye mapendekezo yenu wasema Kiswahili kuhusu swala la uraia, mmesema kwamba kwenye katiba ataitwa Mkongomani yule ambaye kabila lake limekutaniwa ndani ya DRC tangu mwaka wa 1885 wakati wa Afrika ikigawanywa.
Lakini wale
Nafikiri hili swala kabisa litapasi, na haswa umesema tena pia awe Mkongomani wa baba na mama, na hakuna mtu wa uraia aina mbili, uwe Mkongo uwe na uraia wa Burundi, kwa kuwa kuna mataifa ambayo yamepewa uraia kama vile Wanyamulenge wamepewa uraia baada ya kuonekana wameingia mwaka mmoja kabla ya uhuru wa DRC. Amoni kwamba hili litaleta kelele nyingi, na wale ambao wamekuwa wameshapata huo uraia wataenda wapi ikiwa hili litapasishwa?
sasa, Thompson Unji Batangalwa, sheria ni sheria na inafanyika kama itakavyokuwa, na hata katiba ya leo inakuambia hakuna katiba iliyo juu ya raia, ni raia ndiyo iliyo juu ya katiba. Na ndio maana sisi tumekwambia hatutabadili katiba kwa kimabavu. Katiba yenyewe tunaipeleka kwa raia, raia inachagua. Baada ya raia kuchagua.
Naam, ni Shiko Abwe Andre ambaye tulikuwa tukizungumza naye moja kwa moja kutoka Kinshasa huko, ambaye ameshiriki kongamano ya viongozi mbalimbali wa UDPS. Na kutokana na mawasiliano ndo hivyo ameondoka kwenye laini ya simu, ila tulikuwa tayari kwenye kumalizia makala yetu ya Info Minute toka hapa Iyamba Lyetú TV. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, ni kwamba katiba iliyopo, tukizungumzia swala kwanza la mabadiliko ya katiba mwaka wa 2005, Raia wamepewa nafasi ya kupiga kura ya maoni ya ndio au hapana, ambayo iliitwa referendum. Wananchi wengi walichagua kitu ambacho walikuwa hawakijui, hawakujua kwamba tunachagua oui maana yake nini, na wamedumbukizwa katika hilo na wabunge wao ambao walikuwepo miaka hiyo, ambao wabunge hawakuonyesha wananchi kipi cha kufanya. Na kutokana na hilo, kwa sasa ni inatakiwa mwananchi mkongomani makini, kwa kuwa sasa yakifanyika mabadiliko yawe mabadiliko yatakayozaa matunda. Umesikia wasema Kiswahili wasema wao kwa wanachokihitaji na mapendekezo yao, wamependekeza pointi 6. La kwanza, aitwe mkongomani yule ambaye ukoo wake umekutaniwa nchini DRC tangu 885 1885. Ikiwa kabila la Kongo Luisa 85, wewe mkongomani ni mgeni, na atakayehitaji kuwa raia wa Kongo apewe uraia kwa kuoa na sio kwa ujumla wa watu kabila nzima, watu 100, watu elfu wapewe uraia kwa mpigo. Hapana, ni mtu mmoja anaomba uraia, ile inaitwa nationalite par acquisition kama alivyosema Bwana Andre. Wao wamesema pia kuwa watu wa na uraia wa nchi mbili, hilo wamelipinga na kulipiga marufuku katika pendekezo la wasema Kiswahili. Wasema Kiswahili wamependekeza pia pasiwepo na bunge jimbo, ile ambayo inaitwa le provincial, na baraza la maseneta. Wamesema kwamba hivi viwili vyumba hivi viondolewe kwa kuwa vinagharimu hela nyingi za taifa pasipo kuona mazao mazuri kwa wananchi. Gharama zinakuwa nyingi na hakuna mabadiliko yoyote. Wamesema kuhusu gavana, gavana asipigiwe kura kwa mkoa wake, bali gavana ateuliwe na rais wa jamhuri na asiwe gavana wa hule hule mkoa. Kama mfano Kivu Kusini, gavana anatoka atoke Kivu huko Maniema au atoke Kinshasa kwa kuja kuongoza Kivu ya Kusini, kwa kuongoza mkoa, au gavana wa mkoa mwingine, kwa kuepukana na mabishano yanayokuwa katika mikoa mbalimbali, kusema kwamba kabila moja tu ndio linakuwa linatawala tawala, kama vile mzozo unaokuwepo huko Kivu Kusini, wa makabila mengine kushutumu kwamba kwa nini Washi tu ndio wanakuwa wanaongoza mkoa wa Kivu Kusini. Sijui wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu una mapendekezo gani kuhusu hili? Tuendelee. Wamesema kwamba ushuru wa mikoa uondolewe, ile mataxe maimpo, unapita barabara ukichukua kama vile kutoka Uvira kwenda huko Misisi huko, barriere zinakuwa nyingi. Ukifika Uvira pale kumeri barriere, unaombwa carte d'électeur, ukionyesha carte d'électeur tena wanakuambia leta 500, leta 1000 francs. Carte d'électeur imeshafutika, sio wewe mwananchi ambao umeifuta hiyo, imefutikana kutokana na zilivyotengenezwa, lakini unaambiwa leta 1000 francs. Ukikataa unashindishwa mchana mzima hapo kwenye kamba hapo checkpoint ya Kivovo pale, sio Kivovo tu na sehemu zingine, matax makobola pale, kuna geti pale, geti moja ina ofisi zaidi ya 20, anti fraude sijui anti nini anti nini anti nini anti nini, lakini ukiwapa pesa hata kukusearch au kusearch unakuta vitu vya magendo vinapita. Kwa hiyo wanapendekeza kwamba hivi vyote viondolewe kwa kuepukana na kuelemea wananchi. Halafu kitu kingine wamependekeza, kulikuwepo kambi iliyokuwa inatamani wanaume wapewe ruksa kikatiba na kisheria kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo raia mkongomani akihitaji kuwa na wanawake 3, 4, 5, 6 hakubaliwe, ila hili alikupasishwa. Na vile vile wanapendekeza mtu akienda shule, chuo kikuu, umeshindwa na masomo, mara moja wanamtuma kwenye kituo cha jeshi aende kujifunza kiaskari. Hizo ni pointi 6 miongoni mwa mapendekezo ya wasema Kiswahili katika kongamano la Kinshasa, kongamano la UDPS. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Niandikie comment ya kwako hapo nipate kuisoma na nitakwenda kuishughulikia kweli kweli. Unasemaje kuhusu swala hili? Lakini bado hawajasuka kitu kimoja. Huo ulikuwa ni upande wa wasema Kiswahili. Wasema Lingala na wao wana ya kwao, wana risala yao. Wasema Chiluba risala yao, wasema Kikongo risala yao. Risala hizi nne zitawekwa kwa pamoja na kutoa mwelekeo mmoja. Waangalie lipi limekutana na lile na yapi yamegongana, ili watoe kitu kimoja, alafu walete kwa pendekezo Kwa wananchi kupiga kura ya ndio au hapana. Utapiga kura ya ndio, unajua kwamba tunaenda kubadili nini. Nimekutajia hapa, wanasubiri kuleta hizo za lugha zingine, watu waonyeshwe hiki kitabadilishwa, hichi kisibadilishwe, alafu wananchi ndio wapige kura. Sina la ziada katika Info Minute. Mimi ni Thompson Unjibata Ngolo William Mfalme, nikutakia kila laheri. Endelea kusikiliza Iyamba Lyetú TV. Nashukuru Bwana Zola Zola huko Uvira na wale wote ambao wako na nia ya kusapoti Iyamba Lyetú TV. Milango yetu ipo wazi, mnajua kwamba hatuna vifaa vya kazi, inakuwa ni shida mpaka sasa, hatuna laptop, hatuna smartphone.